Matendo 13 mstari wa 6.
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi,
Wakaona mtu mmoja, huyu alikuwa ni mchawi.
nabii wa uongo,
Alikuwa ni mchawi, nabii wa uongo.
Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Huyu jina lake aliitwa Bar-Yesu, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Huyu tabia yake, kazi yake, alikuwa ni mchawi.
Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo.
Mtu huyu alikuwa pamoja na nani?
Liwali Sergio Paulo.
Na liwali Sergio Paulo. Huyu Bar-Yesu alikuwa pamoja. Kuna watu ambao wako pamoja na wewe ili kuhakikisha unaendelea kukaa kwenye vifungo. Narudia tena, kuna watu ambao wanakuwa pamoja na wewe ngadu kwa ngadu ili uendelee kubaki kwenye kifungo, ili uendelee kubaki kwenye mateso. Whether wanaonekana au hawaonekani, but they are near with you. Whether wanaonekana au hawaonekani, lakini kazi yao kubwa ni kuhakikisha unakaa kwenye mateso, unakaa kwenye kifungo. Whether wanaonekana au hawaonekani. Maandiko yanasema kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Bar-Yesu, nabii wa uongo. Huyu alikuwa karibu na nani? Na Sergio Paulo. Huyu alikuwa liwali.
Sergio Paulo, mtu mwenye akili nyingi.
Sergio Paulo mtu mwenye akili nyingi. Alikuwa sio wa kawaida, alikuwa ni mtu mwenye akili nyingi.
Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli.
Mapepo hawashindani na watu ambao ni mbumbumbu. Mapepo wanashindana na watu wenye kitu. Biblia ikisema mwenye akili nyingi ingeweza tu kusema ni Sergio Paulo. Mapepo yanashindana na watu wenye vitu. Wakuu wa giza, ufalme wa giza wanashindana na watu wenye vitu, sio watu mbumbumbu. Wanashindana na watu wenye vitu. Unaweza ukawa hauna elimu, lakini una mtoto ndani yako ambaye anatakiwa aje kuwa mkuu wa nchi. Lazima washindane na hilo tumbo. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Unaweza ukawa yamkini wewe unajiona ni wa kawaida, lakini umebeba kitu ambacho sio cha kawaida. Mapepo lazima yashindane na wewe. Anasema huyu mtu alikuwa ni mtu mwenye akili. Hawakwenda kwa mtu asiye na akili. Biblia inapotaja sifa, maana yake unatakiwa pay attention kwenye hiyo sifa. Alikuwa ni mwenye akili, maana yake alikuwa na potential, alikuwa na kitu cha ziada ambacho kilipush, kilisukuma wao wakae ngadu kwa ngadu ili jamaa asitoboe. Sema mimi kutoboa lazima nitoboe. Sema mimi kutoboa lazima nitoboe. Maisha yangu lazima nitoboe. Sema lazima nifanikiwe. Sema lazima nitoke kwenye mateso yoyote walionitegea kwa siri.
Nitoke.
Lazima nitoke kwenye magereza yoyote walionifunga kwa siri. Lazima nitoke kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile. Sema amina. Twende, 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 twende. Umeme umekaa vizuri, twende.
Mtu mwenye akili.
Mtu mwenye akili nyingi.
Yeye aliwali akawaita Barnaba na Sauli
Yeye liwali aliwaita Barnaba na Sauli. Yeye liwali aliwaita Barnaba na Sauli. Twende kwake, waje kwake,
waje kwake, akitaka kulisikia neno la Mungu.
akitaka kulisikia neno la Mungu.
Lakini Elima yule mchawi,
Lakini Elima yule mchawi,
maana ndiyo tafsiri ya jina lake,
maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana naye.
akashindana nao.
Huyu Sergio, huyu Bar-Yesu nabii wa uongo alikuwa ngadu kwa ngadu na huyu liwali. Aliposikia mchongo, alipouona mchongo wa kwamba liwali amealika watu waje nyumbani kwake wamwambie habari njema. Listen. Biblia inasema hivi, Mungu huwa analituma neno lake ili lipate kutuokoa na kutuponya katika maangamizi. Maana yake nini? Yesu anapoliachilia neno linakuwa limebeba uponyaji. Kwa mtu anapolipokea anatenganishwa na mambo mabaya. Walipoona huyu ndugu anataka atoke kwenye shida, kwenye mahangaiko, huyu Bar-Yesu ambaye anafanya picha yake, yani picha alivyowekwa hapo, manake ni mtumishi wa upande wa giza ambaye kazi yake anafanya kazi ya ulinzi kuhakikisha huyu liwali haendi popote.
Kazi yake ni kutoa taarifa ufalme wa giza kwamba mna taarifa, jamaa anataka atoboe. Kwa sababu neno la Mungu lipo kumtoa mtu hatua mbaya kwenda hatua nzuri. Kwa kazi yake huyu nabii wa uongo ni kuangalia nani anayemletea neno la kumtoa kwenye kifungo, nani anakuja kumfungua kwenye kifungo. Walipoona Barnaba na Sauli wanataka wamtoe kwenye kifungo, lijamaa likatoa taarifa. Likatoa taarifa, jamaa anatoboa, anataka atoke. Wakatoa taarifa. Biblia inasema kwamba Sauli na Barnaba walipoenda kwa liwali wakiwa wanamhubiria habari njema, huyu Bar Yesu aliyekuwa karibu na huyu liwali, maandiko yanasema akatuma roho ya kuikana imani. Maana yake liwali anasikiliza mafundisho toka kwa Sauli na Barnaba, lakini huyu ambaye alikuwa ana act kama mtu wa karibu, alikuwa ana act kama rafiki, akawa anamzuia kinyemela. Biblia inasema kwamba akamtia moyo wa kuikana ile imani. Umewahi kuona unaweza ukaenda ibadani, alafu ghafla ukiwa ndani ya ibada unaanza kuwa anti mahubiri. Nikisema anti, yani unaanza kuwa mtu unayezuia mahubiri. Unazuiaje? Umekuja kanisani usingizi mwingi. Ujue pembeni yako yuko Bar Yesu, yuko nabii wa uongo anayekuzuia. Anazuia usitoke kwenye hicho kifungo, anazuia usitoke gerezani. Kuna watu ambao wameamua kung'ang'ania maisha yetu, wanatembea na wewe ngadu kwa ngadu, wakihakikisha hautoboi. Hautoboi kwenye kila kitu, hauoi, hauolewi, haufanyi biashara, hauajiriwi, hauponi. Ndivyo ambavyo Petro alivyokuwa gerezani, ndivyo alivyofungwa. Alifungwa mikono na miguu, lakini hawakusema inatosha, wakamwekea watu ambao walikuwa wamekamata, watu ambao walikuwa wanasimamia hicho kifungo kisiachiliwe. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Pana ufunuo wa ajabu sana hapa. Nataka kwanza hili neno litufungue. Likishafanikiwa kutufungua, nataka ndio tuende kuomba. Ukijua vitu hivi kwa mapana, nataka ndio tuende kuomba. Tunapokwenda kuomba, nataka tuombe katika mazingira ya wazi kwamba kumbe naweza nikafungwa. Sio tu kufungwa, nikawekewa na mlinzi wa hapo hapo ambaye kazi yake yeye ni kunifuatilia wapi ninakwenda, wapi naenda kufunguliwa. Na wengine wanachungulia mpaka ibada, wakiona ibada zenye nguvu hawakuruhusu uende, kwa sababu wanajua unatoboa. Wako ngadu kwa ngadu na wewe. Biblia inasema kwamba huyu Bar Yesu alikuwa karibu na liwali, walikuwa pamoja. Angalia ukaribu wao sasa. Ulifikiri ni ukaribu kama ambavyo muda unaweza kuwa na mtu yuko karibu na wewe anakuchekea kila muda, kumbe ana business yake. Huyu Bar Yesu, Biblia inasema kwamba alikuwa ni mtu aliyekuwa karibu na nani? Na liwali. Lakini angalia ukaribu wake. Anasema liwali alipomwita Barnaba na Sauli kwa ajili waje wamtolee neno, anasema huyu Bar Yesu alikuwa akiachilia roho au moyo wa kuikana imani. Kwa hiyo jamaa limekaa somewhere, lakini kazi yake ni kuroga jamaa asipokee neno. Kwa lugha nyingine asipokee ufungulivu. Kwa lugha nyingine akae aendelee kubaki kwenye kifungo. Kuna marafiki ambao ni kama rafiki lakini sio rafiki. Kazi yao ni kukulinda wewe, unakwenda wapi, una taarifa gani njema. Na ndio maana kila taarifa njema ukishamwambia kila kitu kinabadilika, kinaharibika. Kuna watu ambao kila taarifa njema ukishamwambia mambo yako yanaharibika. Kumbe ni mtu wa mchongo kama huyu Bar Yesu. Kuna watu wapo kwenye maisha yetu ni wakina Bar Yesu, ni watu wa mchongo. Kazi yao ni kuangalia ni taarifa gani njema ambazo unazipokea zinazoweza kukutoa hatua moja kupeleka hatua nyingine. You have to watch out. Unatakiwa uwe makini sana. Sikiliza, nimekuambia mara nyingi, Biblia inasema hivi: hatukosi Kuzijua fikra, anasema shetani asije akapata kutushinda kwa sababu hatukosi kuzijua fikra zake. How usiwe unatembea tu unakimbia unaenda mbele pasipo kujua nani anayekukimbiza. Watu wengi huwa wanadhani Mungu akishawaambia future zao basi hakuna adui yoyote ambaye atakuwa anaendelea kufuatilia kile ambacho Mungu amemwambia au amemwahidi kumfanikisha. No, haiko hivyo. Shetani ni mpinzani wetu mpaka unakufa. Shetani ni mpinzani wako mpaka unakufa. Sema amina. Sema amina. Mimi nataka tushughulike na hili eneo. Hawa walinzi waliokaa kwenye malango na hawa ambao wanalinda kifungo. Kuna walinzi wa aina mbili. Kuna waliokaa kwenye lango la hilo gereza, halafu kuna wale ambao uko gerezani lakini wameambiwa wakulinde. Petro alikuwa gerezani, amefungwa pingu, lakini aliwekewa walinzi wa kumlinda. Mbali na hapo, anasema mbali kidogo mwa lango pia kukawepo walinzi wa kumlinda. Wa kulinda, yani umefungwa humu ndani kanisani, wako watu wanakulinda hapa na wengine wamekaa pale mlangoni. Kutoboa inakuwa shida. Maisha yetu ya kiroho nao yako hivi hivyo. Michael amefungwa, amebanwa kwenye uchumi. Pale pale alipofungwa kifungo amewekewa na askari pale pale. Nje tu kidogo pia kuna askari wengine. Sikiliza, neno la Mungu unaweza ukalisoma. Kama ukilisoma kama story haliwezi kwako likawa na impact. Ukiishia tu kusoma tu paupe Petro alifungwa gerezani ukaishia hivi, haliwezi likawa na impact. Na ndio maana neno ili liwe neno ni mpaka lifanikiwe kufunuliwa. Wazungu wanasema the word dilemma. The word dilemma maana yake ni neno lililofunuliwa ambalo we mwenyewe linakupa kazi ya kufanya. Kuna neno au kuna mafundisho ambayo hayakupi kazi ya kufanya, maana yake yamekosa ufunuo. And then the teachings ambazo zinakupa kazi ya kufanya zinakupa kufunuliwa. Sema amina, sema amina, sema amina. Sema hakutakuwa na walinzi watakaoendelea kulinda kuhakikisha mimi nabaki pale pale. Hallelujah. Sasa niweke vizuri kwenye eneo hili kabla tujaenda kuomba. Sema amina. Ningekuwa na ubao, okay, hata hivi utanielewa kwa neema ya Yesu. Nataka uelewe alafu tuombe. Petro alifungwa. Uache tu be. Petro alifungwa. Biblia inasema kwamba akafungwa minyororo kwenye mikono yake. Alipofungwa akawekewa walinzi wanaomlinda pale pale. Baada ya hapo, mbali kidogo na lango kukawa pia na, anasema nje,
Nje mbele ya mlango wakailinda gereza.
mbele ya nini?
Ya mlango
Mbele ya mlango wakafanya nini?
wakailinda gereza.
Wakalinda gereza. Akiwa ndani ya kifungo walikuweko walinzi wawili, lakini mbele kidogo ya lango wakaweko walinzi wengine. Sasa mimi nataka nizungumze na hawa ambao wako hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ambao wako hapa na hawa. Sasa nije katika context nyingine utanielewa. Hawa walinzi, kuna wengine wanaweza kawa ni walinzi ambao wanaweza wakawa wanaonekana au wasionekana. Anaweza akaweko mtu, yani ni binadamu kabisa, akawa anakulinda wewe. Unakwenda wapi? Umepata nini? Huyu anaweza akawa ni mwanadamu kabisa physical. Whether anaweza akawa ni rafiki, wewe unadhani ni rafiki yako, lakini kazi yake ni kukuangalia wewe unaenda wapi, unaenda kukutana na nani. Kama anajua unaokwenda kukutana naye sio mtu mzuri, yani namaanisha ni mtu anayeweza kukusaidia utoke kwenye kifungo, utazuiliwa usikutanishwe na huyo mtu. Unanielewa? Yamkini unaweza ukawa unaambiwa nenda kwa kwenye kanisa fulani, nenda kwa mtumishi fulani. Kama huyu anayetembea na wewe yuko karibu na wewe Yani namaanisha a human being, yani mtu anayeonekana akijua ni sehemu unayoenda yenye moto ambayo unaweza ukaenda ukapata msaada, hautaruhusiwa. Sasa unaweza usiruhusiwe na mme, na muda mwingine hata mme au mke naye anaweza akawa kipengele kwenye hilo eneo. Listen, kuna watu ambao wanaweza kawa wanatumiwa na shetani kwa kujua au pasipo kujua. Nimewahi kutamka neno hili, kuna kitu kinaitwa keria. Keria ni watu ambao wanaweza wakakaliwa na nguvu ya giza, ambayo hiyo nguvu ya giza ni kama vile pepo walinzi wanaolinda kifungo cha mtu au wanaolinda kifungo fulani. Kwa hiyo kukiwa na kadiri kokote kale ambako kanaonesha wewe unaenda kutoboa, unaenda kufanikiwa, utashangaa ghafla unapewa ushauri usiende. Unapewa ushauri usiende. Unanielewa? Unanielewa? Unapewa ushauri usiende. Mama mmoja alikuwa anashuhudia akasema, mchungaji, mimi nilikuwa nashangaa kila wakati nilipokuwa nataka nije hapa kanisani, mama fulani ananipigia simu anataka tuje tuangalie sinema zetu. Foolish. Na ndio michezo ya wazungu ambayo wameiachilia kwa Afrika. Wameacha kuwa bize kutafuta maarifa, wamewatengenezea michezo mingi ili wawe bize kwenye mambo ambayo hayawezi yakawa na faida kwenye maisha yao. Wapende sana mpira, wapende sana miziki, ili wasifanye kazi. Wao wanafanya kazi, wewe unawaambia penda Arsenal, penda. Wao wanapiga kazi. Sema amina. Sema amina. Kwa anasema ukifika unapokaribia muda wa ibada, ananipigia simu. Mama nani, njoo uangalie kuna kipindi kizuri, kuna tamthilia nzuri. Kwa wakati mwingine ilikuwa inafika point haji kanisani, anaenda kwa huyu mama. Lakini huyu mama anamuita siku za ibada tu. Hamuiti Jumatatu, hamuiti Jumatano. Maana hapa tuna ibada Jumanne na Alhamisi. Hizo siku zingine za ibada hamuiti, za ibada anamuita. Wewe unaelewa nguvu ya tamthilia, nguvu ya sinema zetu. Ukianza kuangalia ndio unashangaa inaelekea saa 10:30, pati inayofuata yani ni hatari yani. Yaani haujui jamaa atamuoa yule au hatamuoa. Maana ndivyo ambavyo jamii ya Watanzania macho kodo, yani kuangalia utamu, kwani hao mambo wewe huyajui? Ndio unaiona saa 10:30. Saa 10:30 sasa hauelewi jamaa ataoa yupi, yani mbona kama hapa pana changanya changanya. Hapo hapo ni unashangaa kuna kinusu saa kingine. Ghafla saa 11 hii hapa. Ghafla limeisha hilo, limeingia igizo lingine. Nalo linawaka hivi. Ibada kwisha. Anajua nimeshamaliza mchezo. Kazi yangu imeisha. Michael hampati, hataenda kumfungua leo. Hafunguliwi. Listen, nimekuambia hivi. Viko vifungo ambavyo huwa vinaachiliwa siku kwa siku. That's why tunapokuja kanisani, kanisani ni kama vile tunakuja kwa ajili ya check up. Kanisa kama hospitali, tunakuja kwa ajili ya check up, tunakuja kwa ajili ya kufanyiwa CT scan, tunakuja kwa ajili ya kufanyiwa ultrasound. Listen, tunaponywa kupitia neno. Anasema ututakase na ile kweli. Anasema hulituma neno lake ili lipate kutuponya. Therefore, when you are coming here, even listening to, unapo tu nisikiliza haya maneno yanaachilia power, yanaachilia uponyaji. Kwa shetani akikuzuia kuja hapa, maana yake amekuzuia wewe kupokea uponyaji, amekuzuia kupokea uzima. Yaani hata nisipokuombea, haya maneno yana nguvu. Na kuna wengine kama kuna mahali kuna vishetani, kuna vizuizi vya namna zote, ndio vinaondoka hivyo. Kwa anajua kabisa nikimzuia ibada moja, najua hiki ambacho nimekipanda kwake kitamfanya apigwe mahali fulani. Nataka nifafanue kwa urahisi. Yaani hivi, bakteria wa amoeba asipotibiwa leo, baada ya wiki inayofuata ana develop, anaendelea kuwa yani anaongezeka madhara yake. Wanasema prevention is better than cure. Yani ukifanikiwa kukinga tatizo mapema ni vizuri zaidi kuliko baadaye tatizo limekuwa tatizo. Therefore, when we are coming here, tunapokuja kanisani, tunakuja kama vile kupokea tiba.
Kupokea kinga dhidi ya mambo ambayo yanaweza kaenda katokea kwenye maisha yako 2 days after. Yaani kuna vitu hatuvijui vinavyoweza kwenda kutokea. Tunapokuja mahali hapa, neno la Mungu linatusaidia. Moja, tunalipokea kama silaha. Lakini tatu, tunalipokea kama dawa. Tunalipokea kama silaha, tunapokea kama dawa. Kama dawa maana yake chochote kile ambacho kio kizuri kiponywe. Kama kinga maana yake tunapokea kama kinga kwamba okay, kitu chochote kikikujia kesho tayari unayo silaha. Kwa ile attack, lile pigo linapoachiliwa kwako linaikuta silaha. Sasa wakiona hicho kitu tu, mama huyo wakiona tu anakuja ibadani, simu inapigwa, mama fulani njoo huko. Baadaye akaja akashtukia. Na ukiomba utakuta kabisa ni wale wale askari wawili waliokuwa wanamlinda Petro pale pale, ni wale wale. Kuna watu wako hivyo kwenye maisha yako, wako hivi yani, yuko mwenye, nataka nikusaidie vizuri uelewe. Yuko aliyekufunga, aliyekufunga amemwajiri mwingine aendelee kukulinda. Yaani umefungwa kwenye kitu fulani, alafu wameajiri watu wa kukulinda, wanatembea na wewe ngadu kwa ngadu. Umefungwa halafu wanatembea na wewe ngadu kwa ngadu. Na sio tu umefungwa, umefungwa na umewekwa kwenye kifungo na umewekewa na walinzi pale pale, wanakulinda hapo hapo. Ukisema toilet wanaenda na wewe. Na uzuri zaidi, hey, haleluya, wamekuwekea na kindoo hapo hapo, hautoki. Na wengine wako pale mlangoni. Kazi ya hao wanaokaa mlangoni, kazi yao ni kufanya check up, nani anayetaka aingilie gereza lako. Ndio kazi ya wale wanaokaa mlangoni. Biblia inasema kwamba mbele waliwekwa walinzi wengine mbele ya mlango, kazi yao nani anayekuja. Na ndio maana kuna muda mwingine mimi naweza nikaa napambana na vita kubwa sana, kwa sababu nina kiherehere cha kutaka kukufungua. Yaani vita kubwa kwenye maisha yangu ni kiherehere cha kutaka kuingia kwenye magereza ya watu. Kwa hiyo kuna watu tunapambana nao kwenye malango, wanasema unaenda wapi Pastor Michael? Unakwenda wapi? Huyu ni mtu wetu, tumemfunga, hatakiwi kabisa aje afunguliwe. Wanasema huu ni mji wetu, tumeufunga, unaleta vimaombi vya fire fire, hatutaki mji wetu ufunguliwe. Kwa hiyo unaanza kubishana na watu kwenye malango ya mji, wamekaa pale wanasema sisi ndio, wengine wanakuambia sisi ndio wenye mji. Mwenye mji unakula ugali, unasema mwenye mji, utatuachia mji wetu. Sema amina. Sema amina. Mimi ndo mwenye mji. Si wengine wamejitambulisha na majina ya ovyo. Sisi ndio wenye mji. Unakula ugali unasema mwenye mji, tutaonyeshana. Sema amina. We kula nyama za watu, we kula nyama za kafara, sisi tunayo damu ya Yesu. Haleluya! Ile ambayo ilipomwagika pale msalabani, oh, miamba ilipasuka. Biblia inasema miili ya watakatifu ikatoka kwenye hiyo miamba. Hiyo damu hata sasa inanena uhai, inanena uhai, inanena power. Hiyo ndio ambayo sisi tunayo, hiyo ndio ambayo tunayo. We kunywa mnazoweza kunywa, kanyweni zote, kanyweni zote. Sisi ipo inayotutia nguvu, na katika hii vifungo vya watu vitafunguliwa, watu watatoka kwenye vifungo, mji utafunguliwa. Sema Manchester itafunguliwa, Msingwa itafunguliwa, Kinyerezi itafunguliwa, Ilala itafunguliwa, Dar es Salaam itafunguliwa. Dobo shakaraba yesekanta vasakaraba shende borama raka shakaraba behivyazoveshantaba raka sakana mandobosaya riko sekantaramaya. Rafiki yangu mmoja akaniambia Mungu alinituma niende sehemu fulani. Aliponituma akaniambia uwe makini unapokwenda pale, kwa sababu huyo mama unayekwenda kumwombea kuna askari, yani kuna walinzi, kuna nguvu malangoni kwa nyumba yake. Na ndio maana kila akienda kuombewa anakuta amepona, akirudi nyumbani kwake, ndani kwake anaendelea kuugua.
Kwa hiyo kuna ulinzi umewekwa kwenye nyumba yake kuhakikisha anakaa kwenye kile kifungo. Kwa Mungu akamwambia ukifika tu pale anza kufanya vita malangoni. Kwenye yale malango tu ya nyumba, anza kufanya vita kwenye hayo malango. Na wewe leo tutafanya vita kwenye malango yako. Anayesema hautatoboa, anayesema hautakuwa mtu wa kiroho. Maana kuna mwingine unazuiliwa, wamekufunga usiwe mtu wa kiroho. Naposema usiwe mtu wa kiroho, yani uwe mrokole, lakini usiwe deeper, usiwe deeper, usiwe deeper. Wameweka walinzi, wamekuwekea mistari, we kiroho chako kitaishia hapa. Sema amina. Kiroho chako we hakiwezi kuvuka hapa. Wameweka walinzi, wanalinda kwenye hayo malango, utakaa kwenye hicho kifungo. Sema sintakaa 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 kwenye hicho kifungo. Wangapi mmenielewa hiyo story ya Petro? Sitaki uonewe, lakini nataka ufanikiwe kwa kiasi kupata ufunuo wa neno, ili huo ufunuo wa neno ukusaidie kuomba. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Hebu soma pale pale mbele ya mlango. Hebu nisome hapo.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili,
Amefungwa minyororo miwili.
walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza.
Walinzi mbele ya mlango wakilinda nini?
Mlango gereza.
Lakini ndani ya gereza alikuwemo nani? Alikuwemo nani? Alikuwemo nani?
Petro na walinzi.
Na ndani ya gereza alikuwemo Petro na nani? Safi. Petro na nani? Na walinzi. Na mbele kidogo ya lango la gereza walikuwepo watu gani? Sema amina. Sema amina. Nimalizie kisa hiki, alafu nataka uombe. Kuna mtu mmoja nyakati fulani akawa nadhani mke wake anatoa siri za mipango wanaopanga, kwa sababu kila wakati wakipanga mipango, ile mipango ilikuwa inajulikana kwa wananzengo. Akawa anamwambia mke wangu, kwa nini vitu tunapanga hapa kanisani wewe unaenda kuambia watu? Akasema mume wangu, mimi hapana. Sasa unajua ni ngumu, tumepanga wawili alafu tunazikuta taarifa za mipango yetu nje. Unafikiri utadhani nani aliyepeleka nje? Si ni mke wako? Sasa siku nyingine lijamaa likasema, taanza kupanga mimi mwenyewe. Likaanza kupanga lenyewe. Likipanga tu lenyewe kitandani, bado taarifa zinavuja. Jamaa akachoka. Mara ya pili tena anapanga mipango, nataka nikanunue kitu fulani, taarifa mtaani zimevuja. Kumbe ndani mna mapanya ambayo sio mapanya ya kawaida. Kazi yake anachukua taarifa. Maana yake hawa ni tunaziita ni monitoring spirit, ni roho ambazo zinamfuatilia mtu, ziko naye ngadu kwa ngadu, kila anachopanga, kila anachotaka afanye tayari wanayo. Kwa baadaye ndiye akasema kunaonekana ndani humu kuna watu wasiojulikana, kuna watu wasioonekana wanaofuatilia maisha yangu. Na kila alilokuwa analipanga ili afanikiwe ilikuwa inashindikana kufanikiwa. Ilikuwa inashindikana kufanikiwa. Kumbe kuna watu ambao wanatembea na yeye ngadu kwa ngadu kuhakikisha jamaa hatoboi. Sema amina. Sema ila mimi nitatoboa. Hey. Sema mimi nitatoboa. Kitabu cha Zaburi mstari wa 56, Zaburi ya 56 mstari ule wa 6. Zaburi ya 56 na ule mstari wa 6. Yes, Mungu anakwenda kukudumia sasa hivi.
Neno la Mungu linasema, hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo zangu.
Neno la Mungu linasema hukutanika, hujificha. Biblia inasema kwamba hukutanika.
Hujificha, huziangalia nyayo zangu zinaelekea wapi, huziangalia hatua zangu zinaelekea wapi. Umepanga unataka ukafanye nini, wakishaona tu unachotaka ufanye wanaharibu ule mtaji. Wanaona kabisa kamtaji kako kanaongezeka, kanakwenda kufanya, kanakwenda kukufanikisha ufanye kitu kimoja kubwa. Wanaingiza matatizo. Unakuwa ni baba matatizo, unakuwa ni mama matatizo, ni full package, yani ni package za matatizo, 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 matatizo. Karabashata maseke boshantapa. Hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo. Anaposema huziangalia nyayo, maana yake huziangalia hatua. Where are you going? Unakwenda wapi? Wakishaona tu unakokwenda, ghafla wanafyeka. Shetani ni mharibifu. Kama hautafanikiwa kujua anavyoharibu, utakuwa mtu wa kuharibikiwa kila siku. Ndio maana Biblia inasema mjueni sana Mungu. Acha hizi propaganda tunazoongea. Biblia inaposema mjue sana Mungu ili muwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Maana yake kumjua sana Mungu, anaposema mema, maana yake mafanikio, maana yake baraka. Maana yake hawezi kuwa na baraka, hawezi kuwa na mafanikio ya Mungu kama hautafanikiwa kumjua sana. Ukimjua kidogo, mema kidogo. Watu hawasemagi hivyo. Amesema mjue sana Mungu ili upate mema. Maana yake kumjua kidogo ili usipate mema. Si ndio maana hivyo? Au kumjua Mungu kidogo kupata mema kidogo, kumjua Mungu kidogo kupata mafanikio kidogo. Lakini kumjua sana, kumjua sana ukapata hizi hekima, sure I'm telling you, lazima ufanikiwe. Sema lazima nifanikiwe. Nikimjua Mungu sana lazima nifanikiwe. Nikiamua kumjua Mungu sana, hakuna chochote kitakachonishinda. Uwe ni kijana, uwe ni binti mdogo, you baby, unaweza ukawa powerful enough kama utaamua kumtafuta Mungu sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nilipoamua kuokoka kama kijana nikiwa mdogo na umri wangu mdogo, sema amina. Sema amina. Sema amina. Unaenda sehemu watu wanasema tumezoea kuwajua vijana waliookoka, wewe wokovu wako ni wa tofauti. Nilikuwa na vurugu. Acha leo kijana unapata upinzani mdogo tu unaacha wokovu. Sisi wengine tumeokoka kwenye mazingira ambayo wazazi hawajaokoka. Sema amina. Unafanya maombi ndani, wanakuambia unapiga kelele. Hauachi kuomba, unatafuta alternative. Nikaanza kwenda bondeni usiku saa 10 kwenda kuomba na kwenda na kwenda, watu wakaanza kusema navuta bangi huko bondeni. Nikabadilisha gia, nikalima bustani. Sikuwa napenda kulima, ila tu ili nipate muda. Sikiliza, ukiokoka swala la kunena kwa lugha ni sehemu mojawapo ambayo inamfanya mtu undani wake uumbike. Sema amina. Kwa hiyo ikabidi nibadilishe gia. Kule chini bondeni nikalima mboga. Kwa nikitoka saa 10 hata saa 9 na kindoo naenda bondeni, natembea njiani nanena kwa lugha, watu wakaacha kuniuliza, wanasema amelima mboga. Lengo halikuwa mboga, lengo ni kwamba nipate muda wa kunena. Sema amina. Kanisa lilikuwa mbali, nafanyeje? Huwezi kunitenga na kunena kwa lugha. Rapa shakata, hawezi kunitenga. Kwa hiyo nikawa kijana wa tofauti sana. Listen, ukitaka uwe wa tofauti, tafuta nguvu za Mungu. Sema amina. Sema amina. Mboga nilikuwa nalima geresha tu, ila zilikubali, zilistawi nazo. Sema amina. Sio kwamba zilikataa, zilistawi, lakini lengo halikuwa mboga. Wakanisingizia navuta bangi, sija hata wavuta bangi hawajui. Kwa nikabadilisha gia, nikaanza kwenda kufanya prayer, lakini prayer nikiwa nimeshika vindoo vyangu viwili kama vile naenda kumwagilizia mboga. Lakini kumbe issue sio kumwagilizia mboga, issue ni kwenda kumtafuta Mungu. Sema amina. Sema amina. Nimemwona Mungu kwenye maisha yangu. Nataka na wewe uwe na Mungu niliyewahi kumwona na zaidi ya niliyewahi kumwona. Sema amina. Laba shaka ramando siekata.
Sema Yesu, ninaomba neema yako, ninaomba neema yako
Ninaomba neema yako
iliyokuwa ndani ya Daudi.
iliyokuwa ndani ya Daudi akasema, maagizo yako unitie hekima na kuniweka juu ya adui zangu.
Daudi akasema ya kwamba maagizo yako unitie hekima na kuniweka juu ya adui zangu. Mara hii ukaniweke juu ya adui zangu, ukaniweke juu ya adui zangu, ukaniweke juu ya adui zangu.
Mara hii juu ya adui zangu, juu ya adui zangu,
Waliosema siwezi kufanikiwa, waliosema siwezi kutoka kwenye hilo gereza, gereza la magonjwa, gereza la umaskini, gereza la kuzuiliwa kwenda viwango fulani vya kiroho, viwango vya uchumi, viwango vya mafanikio.
kutoka kwenye hilo gereza la magonjwa, gereza la umaskini, gereza la kuzuiliwa kwenda viwango fulani vya kiroho, viwango vya uchumi, viwango vya mafanikio.
Yesu, mara hii unisaidie.
Yesu, mara hii unisaidie.
Yesu, mara hii kupitia neno hili likawe silaha, likawe silaha ya mimi kushinda leo tena, likawe silaha ya mimi kushinda leo tena, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, mara hii kupitia neno hili likawe silaha, likawe silaha kushinda leo tena, kushinda leo tena, jina la Yesu, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu.
Ninavaa silaha za Roho, ninavaa silaha za Roho, ninavaa silaha za Roho katika jina la Yesu.
Silaha za silaha, silaha za
Ninashindana na adui zangu, ninashindana na hao askari
shindana na adui, shindana na hawa
waliokaa kwenye kifungo changu, waliokaa kwenye lango la gereza, waliokaa kwenye lango la gereza, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, naachilia mapigo, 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 mapigo yaende, mapigo yaende, mapigo yaende.
waliokaa kifungo, waliokaa la gereza, waliokaa la gereza, jina la Yesu, jina la Yesu, mapigo, mapigo, tia mapigo, pigo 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 waliokaa la gereza, la gereza,
Hao waliokaa lango la gereza, lango la gereza, lango la gereza langu, lango la gereza langu, lango la gereza langu, hao waliokaa kwenye lango la gereza langu, kwa jina la Yesu wakapigwe, wakapigwe, wakapigwe. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, jina
Ninaita gharika, gharika ya mapigo, naita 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 malangoni pangu, kwenye lango la gereza, gharika ya mapigo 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 kwenye lango la gereza, gharika ya mapigo. Endelea kuita gharika, gharika ya mapigo, gharika ya mapigo, gharika ya mapigo kwenye lango la gereza, gharika ya mapigo. Rebo shakarabakata rapa yesekete rapa kasaka rebo shakana raba yasoto raba yasoto raka ya nananana rebo shakata rebo shakata rada da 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 o raba yasekete rapa yaso rapa yeso rapa pa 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 reba yasekete. Itagarika gharika ya mapigo kwenye hilo gereza, waliosema ya kwamba eti hautatoka, eti hautatoka kwenye hicho kifungo, walichosema ya kwamba eti hautatoka. Viko vifungo vya wewe kuzuiliwa kwenda viwango fulani vya uchumi, kwenda viwango fulani vya kwenye biashara, kwenda viwango fulani kiroho, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye marriage. Hao waliokaa malangoni pako, wanaosema hautoki, utatoka. Wanaosema uolewi, utaolewa. Wanaosema hautaoa, utaoa. Rebo shakata rapa papa, achilia mapigo, mapigo, mapigo. Rebo shaha raya ya ya. Pray, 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 pray. Repo shakata. Endelea, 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 endelea. Nataka ujiombee kwenye maisha yako, waliokaa kwenye magereza kwenye maisha yako, kwenye magereza ya maisha yako, kwenye magereza ya maisha yako, hao ambao wanasema hautatoka, hao ambao wanasema hautatoka. Rebo shaka, achilia gharika, gharika ya mapigo. Yeye ni mapigo ya radi, yeye ni mapigo ya radi, mapigo ya moto, mapigo ya kila aina. Mungu ana mapigo mbalimbali. Yaachilie, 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 yaachilie. Hao ambao wanasema mme wako atatoka, mke wako atatoka. Rebo shakata rapa yezete. Hao ambao wanasema eti ugonjwa huu hautatoka, eti kifungo hicho hakitatoka, kwa damu ya Yesu Kristo. Gharika ya mapigo ya hao ambao wamekaa malangoni petu, hao ambao wamekaa malangoni petu, hao ambao wanalinda lango, wanaolinda lango, eti lango la gereza. Rebo shakata raya ya Waliokaa kwenye malango yangu Michael, malango ya utumishi wangu, rapapapapa, malango ya ndoa yangu, rapapapa, wanapigwa na achilia gharika ya mapigo awapao rapashekete rakazaka reboshandama rarararara rapanamande repapapapa. Endelea kuachilia gharika ya mapigo iende iende penya reposhakata rapashakata, majeshi yao yakapigwe, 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 yapigwe, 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 rapashakata, yapigwe, rapashakata, yapigwe kwa jina la Yesu, yapigwe kwa jina la Yesu, yapigwe, yapigwe, hayo majeshi yapigwe kwa jina la Yesu, hayo majeshi yapigwe. Endelea kupiga, endelea kupiga, endelea kupiga, piga, piga, rakashakata rapashekete. Eti wanasema hautakuwa kiroho sana. Ayayayaya, rapashakata. Eti wanasema utakuwa wa kawaida. Waonyeshe kazi, waonyeshe kazi. Wanadhani unatania, wanadhani unatania. Wapigwe. Lazima maisha yako yaachiliwe, lazima afya yako iachiliwe, lazima uchumi wako uachiliwe, uchumi wa familia yako, uchumi wa familia yenu lazima uachiliwe, maisha yenu lazima waachie katayama rapayeseke repapapapa raposhanda rakasende rakashakata reposhatama reposhandaraba rekosakata rapashanda rekosakaya rapasheke ratatata ropopopopo rakata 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 sherebosha rapapapapa, piga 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 piga, hao walio kwenye mbele ya lango, hao walio mbele ya lango, hao walio mbele ya lango, hao walio mbele ya lango lako, wapigwe, wapigwe, piga, wala usionee huruma. Rebo shakata warabayesekete ribo shakata. Unapoomba amini, unapoomba amini, unapoomba amini, maneno yako si bure, maneno yako si bure. Oh, yanaachilia mapigo, yanaachilia mapigo, yanaachilia mapigo, yanaachilia mapigo. Jataraba, japaraba, rapa zapa, rapa zapa, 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 zapa. Wachapwe hao, wachapwe hao, wachapwe hao, wachapwe, wachapwe, wachapwe hao. Adui zangu waliokaa malangoni pangu, malangoni pa huduma yangu, pa magonjwa, rapa pa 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 parasake, rapa shaka, rapa pa, robo shaka, ay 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 ay, ora ra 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 ra, iwarakataya, rapa pa pa pa, waliokaa malangoni, reposekete, pa mji wangu, mji ambao nimepewa na Bwana, makimbilio, repose Manchester, repakata Msingwa, mliokaa malangoni pangu, pigwa, reposhaka, pigwa, reposhaka, pigwa, rakasa, pigwa, rao, pigwa, raposa, pigwa, raka, pigwa, reposhaka, pigwa, pigwa kwa jina la Yesu. Rapashakata, rapashakata, indarabashu, regadamanda, regadabantayama, regadabashamana, regadamashakana, regadamashama, reboroboshama, rakasama, reboshama, reboribaya, manto bisaya, rebobobobo, rapashama, repashakata, reposhakata, rapashakata, reboshakata, rapapapapa, reposhakata, reboyandaraboshe, rekatayaboshe, rekarabababa, rakarababa. Wapigwe na wale walinzi ambao unatembea nao, wapigwe na wale walinzi ambao unatembea nao, unaishi nao, unatembea nao, unaishi nao. Wako walinzi wengine wamewekwa kutembea na wewe, wamewekwa kutembea na wewe, wapigwe hao ambao wamewekwa kutembea na wewe, hao ambao wamewekwa kutembea na wewe, ambao wamewekwa kutembea na wewe, wapigwe, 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 wapigwe. Wale ambao wamewekwa kutembea na wewe, wale ambao wamewekwa kutembea na wewe, wanatembea na wewe, wanatembea na wewe, wanatembea, wapigwe, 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 rakashakata, pigwa, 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 radadadada, radadadada, pigwa, pigwa, rebo shakata. Lazima ufanikiwe, lazima utoboe, lazima ufanikiwe, lazima utoboe, hautakuwa fukara, lazima utoboe, lazima ufanikiwe. Maisha ya familia yako lazima rebo shakata, shanananana, rapa yedodote, rapa papa, ita moto, ita moto mapigo, ita moto mapigo, mapigo. Ndio, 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 ndio.
Fire shakata, raba shakata, raba. Jeshi, jeshi, jeshi hilo pigwa, pigwa. Jeshi hilo nyuma yako linapigwa, linapigwa. Hilo jeshi lilo nyuma yako, lilokaa kwenye malango yako, pigwa shakata, pigwa sherebos, pigwa pa pa shakata, rebo shenaba, rebo shakata, shanda pashe, repa shakanda, repo itaraba, ita moto, ita, ita moto, ita dhidi ya wale adui ambao wanatembea na wewe, ita moto, ita rapa shakata. Shakata bashe, reka shakata, repo shekete inamande. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Enyi walinzi wa kipepo, enyi walinzi wa kipepo, enyi walinzi wa kipepo mnaotembea pamoja na mimi katika jina la Yesu Kristo, achia, achia, achia. Mnaotembea pamoja na mimi katika jina la Yesu, ninajigeuza kuwa moto, ninajigeuza kuwa moto kuanzia sasa. Teketea kushoto, kulia, katika jina la Yesu. Teketea, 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 rapa shakata, teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu. Teketea, teketea kwa jina la Yesu. Teketea, teketea kwa jina la Yesu. Teketea, teketea kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka rabashaka na mandebose. Nyosha mkono wako mmoja juu. Nyosha mkono wako mmoja juu. Nyosha mkono wako mmoja juu. Baba, katika jina la Yesu, kila mahali ambapo popote pale ambako wako walinzi wa kipepo wa kichawi wanaofuatilia maisha ya watu hawa, wengine wako kwenye majumba yao, wengine wapo kwenye ardhi walikozaliwa, katika jina la Yesu ninaamuru mapigo yasiyo ya kawaida. Haya mapigo hayatakuwa hapa tu. Wako wengine maaskari wapo kwenye marango ya kule walikozaliwa, wako wengine askari walinzi wa kulinda vifungo vyao, wapo kwenye miji yao, wapo wengine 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 kwenye agano la kitovu, wengine wapo kwenye agano la kitovu katika jina la Yesu Kristo. Wengine wapo kwenye agano la kitovu, wengine wapo kwenye agano la maeneo wanayoyaishi. Repo shata na makata, hii gharika ya moto iende mpaka huko. Wengine wapo kwenye maeneo wanaofanyia biashara katika jina la Yesu. Wengine wapo kwenye maeneo rapa shakanama rebo shekene reka shakata. Ninatuma gharika, gharika ya mapigo, gharika ya mapigo. Wengine wamefungwa wasipate vitu fulani, wengine wamefungwa wasipate uponyaji, lakini waliofodi busatapa reko sokotoria bakata, ninapeleka gharika ya mapigo, ninapeleka gharika ya mapigo. Wengine wamefungiwa ya kwamba wasiwe too much kiroho, wasiwe wa kiroho sana, wawe wakiwa beria, kumbe wako walinzi waliokaa mbele ya lango wanasema unakwenda wapi, lakini wapo wengine hapa wanatembea nao rebo shakata, wanaingia nao ibadani, wanatoka nao, wanaenda rebo shakata. Napiga, napiga. Nyosha mkono wako mmoja juu. Sherebakata. Mungu wetu ni halisi, na yaruhusu haya mapigo kila mahali ulipokuwa unazuiliwa kwenye eneo la walinzi katika pande hizi mbili, mapigo hao yaende, mapigo hao yaende, mapigo hao yaende, mapigo hao yaende. Waliokalia afya yako, mapigo hao yaende. Hauwezi kupona kama watu hawajapigwa. Mapigo hao yaende. Hauwezi kufanikiwa kama watu wapo. Wengine hao watu wako kwenye miji mnaokaa, wengine hao watu wapo kwenye family level kule ulikowahi kuzaliwa. Katika jina la Yesu Kristo ninaachilia mapigo, ninaachilia mapigo, ninaachilia mapigo katika jina la Yesu Kristo. Mapigo yakaende, mapigo yakaende, mapigo yakaende, mapigo yakaende, mapigo. 1 2 1 2 3, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila ulichokuwa huwezi kufanya ukafanye. Kila kilichokuwa hakiwezekani kikawezekane. Kila kilichokuwa hakiwezekani kikawezekane. Kila kilichokuwa hakiwezekani kikawezekane.
Kila vihunzi ambavyo ulikuwa hauwezi ukavuka, ninatamka na kuachilia mafuta, mafuta ya kufanikiwa, mafuta ya kuvuka hivyo vihunzi walivyokaa wakasema hautavuka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, naamuru kuvuka kwako, naamuru kuvuka kwako, naamuru kuvuka kwako. Itikia amina, sema naamuru kuvuka kwako, naamuru kuvuka kwako, naamuru kuvuka kwako, naamuru kuvuka kwako kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru kuvuka kwako kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru kuvuka kwako